Sasa hivi katika maisha kila mwanadamu ana mitazamo yake ya namna ya kuweza kuishi. Kuna mwingine anaishi kama ambavyo tunavyoona watu kwenye mitandao wanavyoonyesha matumbo yao. Tunaona tu wasanii wengi, na hasa hasa kabisa ni baadhi ya wasanii na sio wasanii wote. Lakini katika watu ambao pia hawana jina ni watu wachache, kwa sababu tunaangalia kuna watu wana wazazi wao na inategemea aina ya malezi ambayo aliyokulia.
Amepatiwa.
Mwingine anaona kabisa kwamba kakaangu akiniona ili tumbo, babangu mdogo, mjomba wangu na wenyewe wako kwenye mitandao, Kiongozi wa dini.
Kiongozi wa dini.
Sasa inategemea na aina ama staili ya watu ya maisha ambayo wanaweza kuishi. Tumetofautiana namna ya kuishi. Tofauti wa kuishi, kuna mtu akiona tumbo anaona ni kitu cha kawaida. Kuna mwingine akionekana tumbo ni kitu ambacho si kizuri kwenye familia yake. Lakini kwamba hayo maisha unayoishi hatuwezi kuyaingilia, ni maisha ambayo umeamua kuyachagua. Lakini kuna watu kababa, kama ulivyosema, kuna wengine hawapendi na wakiona vile pia hapendi. Na hata kama kijana ni labda tunazungumzia kijana ni wa kiume, ni msanii, lakini ameoa mwanamke ambaye si msanii, lakini anataka kuonesha. Inawezekana hata wazazi pia hawapendi, kwa sababu tukiangalia wasanii wetu ambao tuko nao, wengi wao wametoka kwenye hizi familia tayari wana mila tamaduni zao na malezi, lakini wamekwenda tu kumbadilisha mzazi namna gani ya kuweza kuishi.